Mwizi na atapigwa. Lakini adhana nazo zina maana. Mi napenda sana kusemaga huu mfano, na nyinyi katika msikiti huu mmestarehe sana, yaani kuanzia adhana, khutba mpaka swala, unatamani asimalize uendelee tu kuswali. Lakini kuna watu wengine hawendi kuswali msikitini kwa sababu anayeadhini, anayeswalisha ana sauti mbaya. Sauti nzuri zinavutia, asikudanganye mtu, sauti nzuri inavutia. Kwani Sheikh Nurdin alivyosoma zile, kuna wengine hata muelewi tafsiri yake, lakini ile sauti ilivyokuwa inanesanesa mnajisikia raha. Basi mimi na usemi wangu nasema, Sheikh Nurdin hata misikitini adhana ipigwe na watu wenye sauti nzuri. Wazee mnanisikiliza, msing'ang'anie misikiti, wapeni watu wenye sauti nzuri wapige adhana, kwa sababu sauti ya nzuri inasilimisha. Huwezi kuamini, lakini sikiliza, utanielewa. Na rafiki yangu alitoka Uingereza na mzungu rafiki yake, bwana, mimi nataka nikatembee Tanzania. Akamwambia twende. Walipofika pale airport kama saa 11 alfajiri, kuna msikiti umejengwa, kuna mtu anapiga adhana hatari. Yule mzungu akasikiliza mpaka mwisho, akamuuliza rafiki yake, nini hiyo? Akamwambia hiyo adhana hiyo. Adhana ndo nini? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Akamwambia ndo sauti nzuri namna hiyo, hiyo swala itakuwaje? Jamaa akasema hapa hapa namkomesha. Akamwambia swala ndo ina sauti nzuri kuliko hiyo adhana. Mzungu kaweka kichwani, adhana ina sauti nzuri. Wametembea tembea sasa, Bakasole kwa wakutia yombo buza ndani ndani huko. Kuna mzee anapiga adhana kama msikiti wa babake. Mzungu akastuka, hiyo nayo nini? Mbona inafanana kama, lakini mbona sauti mbaya? Jamaa akasema uniwezi, mimi nitakuruka tu. Akamwambia hii bwana mkubwa ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Mzungu akaona Uislamu dini, kuswali swala zuri na sauti inakuwa nzuri, kuzika jambo baya na sauti linakuwa baya baya. Unajua Uislamu kila idara una hoja. Sisi watu wa hoja, sisi kila idara unayotupeleka sisi tunapata hoja, popote pale sisi tunapata hoja. Lakini leo kuna kitu kizito sana tumekuja kuwapata hadhari. Naomba kaa chini, sikiliza kitu kizito sana. Waislamu sasa tunapokwenda, kama tutabaki na Uislamu wetu huu, na kupa miaka 10 tutautafuta Uislamu Tanzania. Kama tutabaki tunashindania maulidi, kama tutabaki tunashindania itima, kama tutabaki bado tunatofautiana mwezi, tunashindana kwenye mwezi, kama hatuna mipango ya Uislamu kusogea mbele, na kuhakikishia ndani ya miaka 10 mbele tutautafuta Uislamu. Wale wahenga wenzangu walioshe Dar es Salaam miaka 90, 95 mpaka 2000, hii ndio Dar es Salaam ya miaka ile. Nauliza Waislamu, ndio hii? Waislamu tuseme ndio hii? Mwezi wa Ramadhani sisi tuko watoto, tunakwenda kukoga Jimkana kule, tunakwenda kukoga feri, tunarudi saa 12. Wallahi wa billahi, iftari kuanzia posta mpaka Vingunguti, kila nyumba inatoa iftari nje. Uongo kweli? Nauliza wahenga wenzangu, uongo kweli? Sasa hivi yapo? Nauliza Waislamu, yapo? Niliwahi kuona baba mwenye nyumba mmoja tu mwaka huu, Sheikh Mholo aliwaambia wapangaji wake, jamani, vipi tunafuturu pamoja mwaka huu au kila mtu kivyake? Wapangaji akasema tufuturu pamoja ndio sunna. Akawauliza, mnajiweza? Sikiza hilo swali lilivyokaa vibaya, mnajiweza? Lina maana kubwa ndani. Wakamwambia tunajiweza, kinachopatikana tutakula, baba mwenye nyumba. Asubuhi baba mwenye nyumba kaenda sokoni kakusanya kuku, vidali, futari ya maana. Alafu baada ya dhana akatoka na futari yake, sahani kabeba mwenyewe, anakwenda barazani. Kitazama pembeni, yule kaja na muogo, Yule kule kaja na kunde, yule kule katoka na viazi vitamu, akajisonya kwanza, wahuni hawa. Sahani yake akaweka mbele yule bwana. Wakati anakula tonge la kwanza, la pili, la tatu, kuna mtu katoka huko kahama sahani mbili, kaja kutia mkono kwenye sahani yake. Akumvumilia, akamshika juu kwa juu, akamwambia vipi, umeruka kijiji, yaani cha kwanza cha pili mpaka umefika hapa, anza kule. Kesho yake akamwambia kila mtu akafuturu na mkewe nyumbani kwake. Mimi nakumbuka wakati niko kwa mdogo, adhana swala ya asubuhi haipigwi katika spika. Adhana swala ya asubuhi, kuna mtu anatembea madirishani, swala swala, amka uswali swala. Au naongopa Waislamu? Sasa hivi yapo, nauliza yapo? Kanisa limepanda juu, linatushikisha adabu na linaweka ndani ya miaka mbele inayokuja Uislamu, Waislamu wawe Waislamu majina. Nakupa mbinu alafu nikwambie jambo zito. Sasa hivi kwa Wakristo, kwao wao, mwanamume wa Kikristo ahakikishe anamtia mimba mtoto wa Kiislamu binti, na binti wa Kikristo ahakikishe anazaa na mwanamume wa Kiislamu. Masharti hayo wamepewa. Na hapa kuna watu wengi mademu wao wa Kristo wengi sana wako vijana. Wewe unajua tu kwamba Sheikh Shafi kaniona au vipi? Ni kweli. Kwa hiyo ndani ya miaka 15 mbele, familia ya mzee Mbonde itakuwa na mjukuu Mkristo na itakuwa na mjukuu Muislamu. Mimi mtu wa Mafia, yashatukuta Mafia. Nishawahi kuongea na Sheikh Nurdin Kishki kwamba kila mwezi wa 11 kanisa Katoliki linakwenda kufanya hija Mafia. Wanatoka watu 3,000 Dar es Salaam wanaenda Mafia kufanya hija. Kijiji kimoja kinaitwa Kanga, hakuna Muislamu hata mmoja. Inafanyika hija ya siku 3, wanazunguka pale. Lakini miezi miwili nyuma Mafia ndio tumetoa padri wa kwanza Muislamu katoka Mafia na kapelekwa Mafia. Ingia katika mtandao utaona padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Walifanyaje? Kuna kijana alikuja tena kijiji ninachotoka mimi, akaishi pale muda mwingi, akamwona binti wa Kiislamu akampenda, akatangaza mimi nataka kuoa. Wakamwambia sharti usilimu. Yule bwana akakubali kusilimu, si hatujui maskini. Aliposilimu kweli akampachika ujauzito yule binti. Baada ya kumpachika ujauzito, alipojifungua tu akaonekana kanisani anagonga kelele. Wazee wakaja juu, ndoa imekufa hiyo. Yule bwana aliondoka kwake akahesabu miaka 5, akarudi na vyeti vyake, akaomba mtoto wake akapewa. Alipopewa akaondoka naye Mbeya, akamsomesha nasari la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, chuo, jeshini, upadri. Juzi karudishwa Mafia na ndugu zake wamevaa suti, padri wa kwanza kutoka katika kisiwa cha Mafia. Sisi tunagombania kidole. Vipi bwana, katikisa kafiri. Kwani kutikisa kidole ndo kafiri? Usipotikisa ndo kafiri? Katikisa kafiri, kafiri. Nimekwenda Mtwara mimi nimekuta watu wawili wanagombana makundi mawili. Huyu katikisa, huyu katikisa. Alafu mimi ndo shehe. Shehe tupe fatwa kutikisa na usiotikisa. Waliokosa hii kina nani? Wewe utajibu. Mimi kwa sababu muhadhiri nikasema, kwani wewe mzee yule akitikisa anasemaje? Yule sana anampiga shetani. Sasa wewe unataka apigwe shetani babu yako? Wewe mwambie mimi namzuia. Wewe mtandike afe tumalize maswala. Walifika wazee kwenye swala wanaambizana, ukimwona mtu anatikisa kidole tia ngumi, msikitini shehe. Wakataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mzee mmoja tahiyatu ndefu, kidole kikaenda. Sasa kikikaa sana, kuna mtindo kinacheza hivi, kumbe mzee mwenzie anamtazama. Wallahi ndani ya swala kwambia mzee, mbona itakutia ngumi sasa kubwa. Sasa baada ya michakato hiyo imetolewa Qur'ani feki.
Hili ndio tega sikio. Baada ya kuona wanafanikiwa, wakasema sasa tuwaendee na Qur'ani feki. Zikatolewa Qur'ani feki kwa miaka 2, mara mbili zimetolewa Qur'ani feki, ikisomwa kama Qur'ani aliyosoma Sheikh Nuruddin Kishki. Wallahi, kama hujasoma unaingia mkenge na unakubali. Ipo mtaani Qur'ani feki.